Moja ya jambo ambalo linasumbua watu wengi sana ni mitazamo wanayokuwa nayo wakati wanafungua biashara. Kwa hiyo watu wengi sana wanapofungua biashara wanategemea kuanza kupata faida, wanategemea kuanza kupata mafanikio katika biashara ambazo wanazifanya. Lakini kiuhalisia kabisa, ili uweze kupata mafanikio katika biashara yako, kuna kitu ambacho unakihitaji, ama kuna mambo ambayo unahitaji uyatambue, ama kuna mambo ambayo unahitaji uyafahamu. Ambalo jambo la muhimu ambalo unapaswa kulijua na kulitambua katika jambo ambalo unaanza kulifanya, ama biashara unaanza kuifanya, ama kazi unaanza kuifanya ni uvumilivu. Kwa hiyo katika biashara yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Katika kazi yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mtu mvumilivu. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika uvumilivu. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya uvumilivu na mafanikio. Kuna watu wengine kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na hiyo kazi walikuwa wanaifanya ina mishahara midogo, kwa hiyo inafika wakati anaacha kazi kwa sababu ya mshahara ambao anapata, na mwisho wa siku anaenda anakaa tu nyumbani. Lakini nikwambie kitu kimoja, unapokuwa unafanya kazi hata kama na mshahara mdogo, ni afadhali ukaendelea kufanya kazi kwa sababu kuna kitu ambacho utakipata. Kitu ambacho utakipata ni ujuzi, na huo ujuzi ndio ambao utakusaidia wewe baadaye kuja kuingiza fedha. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unaangalia sana fedha, lakini uwe ni mtu ambaye unaangalia sana baadaye. Kwa hiyo kuna wakati ambao inakulazimu ujifunze. Kwa hiyo baada ya kujifunza, utakapokuwa vizuri, ujuzi wako utakapokuja kuongezeka, ndivyo ambavyo mafanikio yako yataongezeka kwenye maisha yako. Huwezi kupata mahindi leo na ukavuna leo. Kwa hiyo kuna kipindi ama kuna kitambo ambacho utakipitia ndio utakuja kuvuna baadaye. Kwa hiyo kuna maumivu makali ambayo utayapitia, lakini baada ya maumivu kuna furaha mbele yako. Kwa hiyo jambo lolote lile unaloanza kulifanya ni lazima uwe mvumilivu.